Ya 89 mstari wa 34 tunaanza kujifunza kuhusu maagano ya Mungu. Biblia inasema Zaburi ya 89 ule mstari wa 34. Biblia inasema mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Chochote ambacho Mungu amesema katika maandiko hata kuja kubadili. Ngoja nikwambie, Mungu angekuwa kigeugeu, ungekuwa unaamka asubuhi moja unakuta jua haliwaki. Ungekuwa unaamka jioni moja unashangaa giza haliji. Inafika jioni mwanga unaendelea, kwa sababu ni Mungu kigeugeu. Ningekuwa nafika majira wakulima wanapanda mashamba katika mbegu, mazao hayaoti, kwa sababu ni Mungu kigeugeu. Kama Mungu angekuwa kigeugeu kama mimi na wewe, leo dunia sijui ingekuwaje. Mwanadamu asilimia nyingi wana kigeugeu. Anachosema ni hiki nitafanya, kesho anafanya kinyume. Lakini Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu anasema sitabadili chochote nilichosema kwa kinywa changu, haitakaa siku nikaweza kubadili. Kwa kila asubuhi hata jioni, Mungu amesema hatabadili agano lake. Na ukitaka kuelewa vizuri, ukisoma kitabu cha Joshua, hapa tusome sura ya 5. Joshua sura ya 5, ile sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12. Anasema ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Jordan pande za magharibi na wafalme wote wa Kanaani walikuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Jordan mbele ya wana wa Israeli hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati huo Bwana akamwambia Joshua, ajifanyie visu vinne, visu vya mawe ya gumegume, watairi tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Joshua akafanya visu vya mawe ya gumegume, akawatairi wana wa Israeli huko Gibea Haroth. Kwa sababu ya Joshua kutairi ilikuwa ni hii: watu wote waliotoka Misri walikuwa waume, au watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani baada yao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walikwisha kutoka Misri, au hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea kwa muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliwaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambao Bwana aliwaapia baba zao kuwa atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao aliowainua baada ya hao aliwatahiri Yoshua, kwa kuwa hao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakuwatahiri njiani. Ilikuwa alipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa katika kila mtu mahali pake malangoni, hata walipopoa. Bwana akamwambia Joshua, siku ya leo nimelivingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa kuwa jina la mahali hapa likaitwa Gilgali hata leo. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 mwezi jioni, na nchi tambarare ya Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili kuandama siku ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na pisi siku hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala mazao ya nchi, na hao Wanaisraeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Sasa ukisoma kitabu cha Joshua chote, Mungu alipomwita Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, akamwambia ninakutoa katika nyumba ya baba yako, katika kukubariki nitakubariki, na katika kufanya mkuu nitakufanya mkuu. Akampa agano, Agano lenyewe ilikuwa ni kwamba lazima Waisraeli wote watahiriwe. Kwa Mungu alikuwa anatimiza agano lake, kwa sababu alisema ukifanya hivi mimi nitafanya hivi. Sasa agano ni tofauti na mkataba. Agano ni tofauti na makubaliano. Agano ni kitu kinachohusisha zaidi ya kuwa na mambo tu ya kimkataba na mambo ambayo ni ya makubaliano. Agano linahusisha nafsi za watu kukubali juu ya jambo lolote kuweza kufanyika. Watu wanavunja mkataba, watu wanavunja makubaliano. Lakini agano, ukisikia agano, agano la kale halivunjiki, agano jipya halivunjiki. Ngoja nikwambie uelewe vizuri. Mungu aliweka agano na Abraham, akamwambia kizazi chako kitaenda katika nchi ya Misri, lakini mimi nitawatoa Misri na kuwapeleka katika nchi ya maziwa na asali. Mungu akawa mwaminifu, wakatoka katika nchi ya Misri na akawapeleka katika nchi ya maziwa na asali, nchi ya Kanaani. Akupungua neno, akuacha neno. Sasa ngoja nikwambie kitu. Inawezekana tumekuwa tukiomba sana mambo mbalimbali. Kuna mambo mengine yanahitaji kujua tu agano. Kwa mfano, Mungu amesema leteni zaka kamili katika nyumba yangu, ikiwemo chakula, muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwajazia mpaka isiyoko sehemu ya kuweka. Agano. Malaki 3 mstari wa 10. Mtu yoyote ambaye atatoa zaka kamili nyumbani mwa Bwana, maghala yake yatakuwa yamejaa saa zote. Uhitaji kuomba juu ya hilo. Yaani kuna watu wamefika hatua, Baba nipe utajiri. Kuna vitu havihitaji kuomba. Kuna vitu vinatokea katika maisha yako kwa sababu umeingia katika principle ya agano. Yoyote atakayemkiri Yesu kwa kinywa kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alimtoa katika wafu ataokoka. Uhitaji kufanya chochote kingine zaidi ya kukiri kwa nini? Kwa kinywa. Uhitaji kutoa sadaka wala kutoa kondoo wala kutoa mbuzi. Unapomkiri Yesu kwa kinywa unaokoka. Kwa mambo mengi ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu ni kwa sababu ya maagano. Yeye hajawahi kubadilika katika maagano ambayo ameweka. Kuna maagano yako aina mengi. Kuna maagano ya utajiri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia Abrahamu vitu 7 yeye anatakiwa afanye ili Mungu amfanye tajiri kupita kiasi. Sasa kuna watu wanakosea katika injili ya sasa hivi, wanasema utajiri sio Kristo. Wao ndio maskini kwa sababu hawajui maana ya Ukristo ni nini. Mungu wetu sio maskini. Mungu wetu ni Mungu wa utajiri. Mungu anataka kutupa raha. Mungu sio kazi yake kutupa shida. Ndio maana katika mwezi huu tunasema kwamba Bwana uso wako utaenda pamoja nami. Kutoka 33 mstari wa 14. Naye atakupa raha. Mungu ni makusudi yake kukupa raha, kukupa amani na ushindi, sio kukupa umaskini, kukupa tabu na shida. Umaskini ni roho ya umaskini ambayo inatoka pale. Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji. Wafilipi 4:19, kwa kadri ya utajiri na wingi wake katika Kristo Yesu. Kwa Mungu anafanya kwa sababu ya agano alichokisema. Anasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nami nitaondoa ugonjwa katikati yako. Kwa ili ugonjwa usiwepo, una haja ya kuomba kwa ajili ya ugonjwa. Ugonjwa toka, shindwa, anguka. Kuna nyakati unaishi tu katika agano, principle. Unapokuwa katika jaribu na maisha, jiulize swali moja, kanuni gani Mungu ameiweka katika agano kuhusu hili? Anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Na mtumikiaje Mungu? Wiki imepita, je, nimemtangaza hata Yesu kwa watu? Nani nimewaambia habari njema za Yesu Kristo ili aweze kuokolewa? Ndio nimekuja kanisani nikiwa na ujasiri, lakini nimefanya kazi gani ya Mungu? Kwa magonjwa yataendelea kupiga, matatizo yataendelea kufuata kwa sababu hujamtumikia Bwana Mungu wako. Nini umekifanya katika utumishi Katika Mungu wako. Ngoja nikwambie, Abrahamu hakuwa mchungaji wala Daniel hakuwa mchungaji, lakini walimtumikia Bwana Mungu wao, wakafuata maagizo. Maagizo tuliyopewa ni yapi? Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, nami nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari.
Amen.
Ndio kazi aliyokupa maagizo, command, amekupa command, amri, fanya hivi na mimi nitafanya hivi. Kuna watu wametafuta, kuna mtu mmoja alikuwa amehangaika kutafuta ajira kwa muda mrefu, kila mara akawa anatafuta ajira. Ngoja nikwambie, akagundua agano. Mungu ni Mungu wa agano. Anasema haiwezekani ukamwacha baba yako, ukaacha mali zako, ukamtumikia Mungu afu akakuache. Anasema nitawazidishia mara 100 zaidi ya kile mlichokitoa, na mwisho ufalme wa mbinguni. Akaamua kuanza kuhubiri roho, akasema shetani mpaka ajulikane hapa. Akawa akipita mitaani akimhubiri Yesu. Anasema asset nilionao ni moja tu, nimemjua Yesu. Yesu sio kumkisia. Kwa muda wa wiki moja akaokoa roho zaidi ya 100 zikamrudia Bwana Yesu. Mungu akajiuliza nani amefanya huko duniani? Kampuni 4 zikamwita pamoja kwa ajili ya interview. Na alipoenda kwenye interview akawa anachagua sasa aende kazi ipi, aende kazi ipi. Kwa sababu alimjua Mungu ambaye anajibu wa maagano. Mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye atawapa unachokihitaji. Dada mmoja, mtu mkubwa, alikuwa anafanya kazi katika ofisi fulani kubwa sana katika nchi. Alikuwa ni mtu wa haki. Wakaamua kumshughulikia. Kuna mijitu ambayo kazi yao ni kushughulikia watu. Kwa wakamshusha, wakamkunja na tume kabisa na tuhuma nzito. Kwa sababu alikuwa anapitisha mambo yao, anataka kupitisha akashindwa kupitisha. Kwa wakaamua amfanyie kitu kibaya. Kwa akaundiwa tume na barua ikawa inaenda kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumfukuza kazi. Akamkumbuka Mungu wa maagano. Hakupoteza muda kuomba. Ngoja nikwambie, wakati mwingine kuomba inawezekana kwa sababu ya uvivu wetu. Kuna mambo yanahitaji tu kujua kanuni. Akaamua kuondoka kwenda vijijini kuhubiri Injili. Akachukua kile alichokuwa nacho na gari yake alikuwa nayo, Mungu amempa neema, akaamua kwenda kutangaza Injili. Akatafuta mtumishi mmoja wa Mungu, akamwambia naomba nitumie jina lako kwa muda, naomba niende kuhubiri Injili. Akaenda kuhubiri Injili vijijini. Akafungua mpaka kanisa kwa muda wa wiki 3. Watu wanakuja wanamwimbia Mungu katika sehemu ambayo ina kibanda tu, wanamshangilia Mungu. Akaweza kuunganisha kanisa la watu zaidi ya 65 kwa muda wa wiki 3. Mheshimiwa Rais alipoona jina lake kule Ikulu, alipo shuhuda mwenyewe, akamwambia sikubali. Akaunda tume nyingine kuchunguza wale walimpangia tume yeye. Leo ninachoongea na wewe ni kwamba wale watu wote, wengine wamekufa, wengine wamefukuzwa kazi, wengine wamekufa, wengine wamefukuzwa kazi.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Amen.
Kuna mambo uhitaji kuwa na maombi au kuwekewa mikono. Kuna mambo ya kutambua tu kwamba agano la Mungu limesemaje, fanya sehemu yako, Mungu atafanya sehemu yake. Kwa sababu Mungu hajawahi kusema uongo hata siku moja, na hata kaa ongee uongo. Alichokisema katika maandiko yake ndicho atakachokifanya.
Amen.
Wanadamu wanaweza kusema uongo, wanadamu wanaweza kukataa, lakini Mungu hata siku moja hatakaa aseme uongo. Kwa unapojiungamanisha na kazi ya Mungu, unapojiungamanisha na kumtumikia Mungu, ndipo Mungu anainuka na yeye na kufanya kile ambacho unakihitaji. Msumbue ufalme wa mbinguni. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini tunasema kwenye kuvuna nafsi ndio kuna siri kubwa zimejificha? Kama unapitia mlima mzito, mambo hayaendi, kavune nafsi. Biblia inasema kwamba ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu.
Amen.
Maana yake kwamba kama furaha inakuwa mbinguni, Biblia haisemi uongo. Kama furaha inakuwa mbinguni, maana yake kwamba unapokuwa umemhubiria roho moja ikamrudia Mungu, mbinguni kuna kujua kuna mtu amefanya kazi duniani. Kama kuna matatizo na maombi yako yameenda mbele za Bwana, yanaachiliwa. Kama kuna shida unapitia, Mungu anaiachia na neema inatokea na mlango unatokea. Kwa kuna siri imejificha katika kuvuna nafsi. Tumeongea habari za Mipenyo katika maisha kupitia kuvuna nafsi. Abrahamu, napenda nirudie pale kwa Abrahamu tena. Mungu anamwambia, naomba tusome Mwanzo sura ya 12. Labda tusome, tutaelewa vizuri. Mwanzo sura ya 12. Biblia inasema, nitasoma baadhi ya mistari pale kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na wewe na jamaa dunia yote watabarikiwa. Sikiliza mstari wa 4. Sikiliza mstari wa 4. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Akatoka akaenda katika sehemu ambayo Mungu amemwelekeza. Toka katika nyumba baba zako, akatoka. Utii na kuamua kufuata kile Mungu alichosema ndio utajiri wenyewe. Ukiangalia mstari wa 13, sura ya 13 sasa, naomba tusome pamoja. Sura ile ya 13. Ule mstari wa pili. Tazama, 13 alikuwa maskini. 13, 12 alikuwa maskini, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya baba yake. 13 ule mstari wa pili anasema, naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo na fedha na dhahabu. Akatimiza sauti, akaondoka. Alipoondoka Mungu akambariki. Kwa kuna mambo mengi ambayo kanuni zake hazibadiliki. Ngoja nikwambie. Kuna watu wanapitia matatizo. Badala ya kukaa chini kutambua kanuni za Mungu, kaenda kuwekewa mikono katika madhabahu baada ya madhabahu. Na hata baadaye wakawekewa hata mapepo, kwa sababu walienda sehemu ambazo ni sio zenyewe. Wakisikia kuna nabii fulani sehemu fulani wako, hawajui hata nabii msingi yake ni nini. Niliongea kwenye sehemu ya kwanza ya ibada kwamba kuna rafiki yangu ambaye alienda kwa nabii akamuuzia mafuta upako shilingi milioni 5 kichupa kimoja. Akamwambia kapake katika kazi yako na biashara zako, mambo yatakuwa mazuri, kama mganga wa kienyeji. Na kwa sababu ya ujinga, ili biashara iweze kustawi, ungamanika na Bwana kwa ajili ya kumtolea, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Fanya kazi ya Mungu, au mwingine atakuja mengine kama kawaida. Huna haja ya kuhangaika namna hiyo. So usinielewe vibaya. Kama kweli kuna namna Mungu amekuelekeza kuhusu nabii, nenda. Lakini kama sio hivyo, usiende kwa pressure ambayo inakwenda katika dunia sasa hivi. Utakutana na vitu ambavyo sio vyenyewe. Simama na Mungu, angalia neno la Mungu linasemaje. Simama katika neno la Mungu na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba niangalie baadhi ya ahadi ambazo Mungu amezifanya kwa ajili yetu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema, na Mungu wangu atawapa mahitaji yenu yote kwa kadri ya utajiri wake ulio katika Kristo Yesu. Lakini watu wengi tumekuwa tukisoma mstari sehemu ya 19, hatujajua Wafilipi ni watu aina gani. Wafilipi ni watu ambao walikuwa wanajitoa kwa Bwana kwa mioyo yao yote. Unapojitoa kwa Bwana au kumtolea Mungu, ndio maana tunasema sisi katika ibada siku zote, unapokuwa na sadaka kumtolea Bwana, tamka jambo juu ya sadaka ile. Sema, Baba, sadaka hii nafanya kwa ajili ya Mungu. Ni Mungu wa maagano. Wafilipi walitoa sadaka kwa ajili ya kusaidia injili ya Paulo, na Mungu wa mbinguni akawapa kila walichokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Ngoja nikwambie, kuna majira unaishiwa pesa. Kuna majira hujui ufanye nini. Simama na ahadi za Mungu. Unaweza kutumia akili zako kwa nguvu sana ukashindwa. Kama una chochote, kitu ambacho kikubwa ulichonacho ni kuvuna nafsi. Usiniambie kwamba sina hata shilingi 10, nenda kavune nafsi. Leta nafsi mbili kwa Bwana siku hiyo. Alafu uone kama Mungu hajafungua milango kwa ajili ya chakula chako.
Uone kama Mungu hajafungua milango kwa ajili ya shida ambayo unaipitia. Unapotoa, Mungu anabariki. Haijalishi kama ni pesa, hata muda wako kwa ajili ya Bwana, Mungu anabariki. Na Mungu wangu atawajazi vyote mnavyohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Ukisoma Korintho 12 mstari wa 9 na wa 10. Ukisoma Korintho 12 mstari wa 9 na wa 10. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 na wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu na furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Ngoja nikwambie, unapitia katika udhaifu mkubwa katika maisha yako. Ahadi ya Mungu inasema jambo moja tu, neema yangu ya kutosha. Unapitia msalaba mzito, kumbuka neno moja, neema yangu ya kutosha. Simama katika neema. Paulo alikuwa anapitia mwiba, alikuwa anapitia shida, akavunjika moyo kwa sababu alikuwa hajui afanyeje kwa sababu ya mwiba ambao ulikuwa katika mwili wake. Lakini alipokuwa ameomba sana, Mungu akamjibu jibu moja tu, neema yangu ya kutosha. Neema ya Yesu Kristo inaweza kukupa chochote unachokihitaji kwa kadri ya utajiri wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa ukishajua ahadi ya Mungu, simama na hiyo ahadi. Mungu hajawahi kusema uongo na hata kaa aseme uongo. Jambo la tatu, Mungu ameahidi kutuepusha na majaribu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 13. Anasema, sikiza kwa makini. Jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mpate kustahimili. Unaweza kuwa unapitia katika jaribu gumu, hujui ufanye nini. Usitumie akili zako, utapoteza muda. Angalia ahadi ya Mungu imesemaje. Amesema kwamba wewe unapitia katika jaribu, nitatoa mlango, utatoka. Jaribu ni kwa ajili ya kutengeneza kuwa chombo bora zaidi, sio kwa ajili ya kuangamiza. Kwa usiogope majaribu. Ukiona upepo mkubwa unakuja, ni kufanya uwe strong katika misuli yako. Mwanariadha anapokimbia raundi ya kwanza, ya pili, anatoa jasho mpaka anapata shida. Nia kubwa ni kumjenga misuli yake ili anapoenda kwenye mashindano aweze kushinda kirahisi. Kwa unapoona moto unawaka kwenye maisha yako, na ni mtumishi wa Mungu na umesimama katika imani ya Mungu, usizani kwamba ni kitu kipya. Anasema jaribu alikuwapata nyinyi zaidi ya kawaida ya wanadamu. Ni kawaida ya wanadamu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 anasema kila jambo na wakati. Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kulima na wakati wa kuvuna, wakati wa kutoa na wakati wa kupokea, wakati wa kutoka na wakati wa kuingia, wakati wa kutapanya na wakati wa kukusanya. Maisha ya mwanadamu yana nyakati. Kuna nyakati utakwenda juu, kuna nyakati utashuka chini. Unaposhuka chini usiogope, ni kawaida ya mwanadamu. Mimi nitakuwa pamoja nawe. Utakapokuwa katika hatua yako ya mwisho, Mungu anajua utashindwa, utakata tamaa, ndio mlango wako unatokea. Wakati unapokata tamaa kabisa, haiwezekani, mlango wako unatokea. Kwa Mungu anakuambia kabisa, ahadi yake ni kwamba atakushika, usiogope. Sasa ni msimamo wako wewe. Ukitumia akili zako utakata tamaa, utaona haiwezekani, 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 haiwezekani. Umeishi katika maisha ambayo na madeni mengi, kila ukizunguka kushoto na kulia ni madeni, umekopa madeni. Mungu ameahidi kulipa madeni yote katika Kristo Yesu. Naomba tusome Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 25.
Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 25. Tasoma katika jina la Yesu. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo katika imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24, mbona vizuri mstari. Wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi katika Kristo Yesu, ambaye amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa. Watu wanadhani kwamba Yesu alikuja kufuta dhambi peke yake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Inawezekana uliingia katika madeni katika namna ambayo hujajielewa. Kama Yesu anaweza kufuta madeni ya dhambi yote, deni gani la kifedha Yesu hawezi kufuta? Asubuhi ya leo naomba utambue kwamba uhesabiwi haki kwa sababu umelipa deni. Unahesabiwa haki kwa sababu umemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na unapomwomba yeye kwa sababu ni ahadi yake, Baba, kwa ajili ya madeni haya ninaomba apate kufutwa katika jina la Yesu. Akili zako zitakwambia umesikia wapi madeni yanafutwa? Lakini utaona muujiza unapoliamini neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni jinsi utakavyoamini ahadi za Mungu. Kwa namna ya muujiza nimeshuhudia watu wakifutwa madeni. Kuna watu walikuwa na madeni mpaka unaogopa ujue anatokaje, lakini muujiza unatokea, deni linafutwa. Anajaribu kuuliza mtu ambaye amefutwa deni, nimefutwaje deni hili? Yeye mwenyewe haelewi. Lakini kwa sababu alimwamini Mungu anayechukua madeni yote, akasimama katika neno la Mungu na madeni yakafutwa. Na unasimama ukiwa kama mtu huru, kwa sababu Mungu anataka usiwe na madeni. Kwa sababu ukiwa na madeni unakuwa mtumwa wa yule aliyekukopesha. Kwa ni nia ya Mungu uondoke katika madeni, kwa atakupa neema na mlango kutokea katika deni ili uweze kuishi. Najua naongea na mtu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naomba utambue, chukua imani hiyo na simama nayo, na Mungu atakupa neema ya kutoka katika deni lolote ambalo ulio nalo. Ingia katika imani ukijua kwamba sio kwa nguvu zako, kwa sababu kuna madeni ambayo watu wanaingia, hakuna namna. Utajiuza mpaka utauza na nguo yako na kila kitu ulicho nacho, na bado usilipe deni. Yesu Kristo amelipa deni kwa ajili ya dhambi zetu zote, amelipa deni kwa ajili ya madeni yetu yote mara moja na akamaliza. Kwa kuna ahadi ya Mungu katika jina la Yesu. Lakini pia ahadi nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu anatuombea watoto wa Mungu. Kisoma Warumi 8 mstari wa 26 mpaka 28. Warumi 8 mstari wa 26 mpaka 28. Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini yeye Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, ya kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Basi naomba ongelee mstari wa 28. Basi nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika ahadi za Mungu, kama jambo la kuomba sana kwenye maisha yako, omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa usidanganyike. Watu wanadhani siku hizi kumekuwa na sanaa. Wazani Roho Mtakatifu ndio kusema pa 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 pa. Roho Mtakatifu, hiyo ni ishara mojawapo. Roho Mtakatifu tunamwona katika matunda ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Wagalatia 5:22 na 23. Tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili. Ukiona una hayo matunda, muombe Mungu akupe neema ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ina maana kwamba unaishi mwenyewe bila Roho Mtakatifu, unatembea kwa Roho Mtakatifu. Kama tutaelewa tofauti. Muombe Mungu akupe neema kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Lugha ni ishara ya kwamba kuna Roho Mtakatifu, lakini wakati mwingine imedanganya watu wengi. Kuna watu wanafundisha mpaka sayansi, unaambia fanya hivi, pindisha ulimi wako namna hii. Hiyo sio Mungu, hiyo ni sanaa, na usije ukadanganyika na Mungu ni simple. Kama ambavyo tulipokea wokovu kiurahisi, Baba, ninatubu dhambi zangu na kupokea Yesu, simple, jina lako linafutwa kuzimu, linaandikwa mbinguni. Ulimwengu wa roho, maneno yanayotamkwa ni madogo, lakini yana maana kubwa na kukupa utukufu mkubwa. Roho Mtakatifu ni kitu kidogo chepesi kadri Bwana atakavyo, sio sisi tutakavyo, sio kitu cha sanaa, bali ni uhalisia. Ukipata neema ya karama ya kunena kwa lugha ni utukufu. Hiyo ni karama ambazo ziko nyingi zaidi ya 9. Ikishuka karama hiyo ni utukufu kwa Mungu, lakini haimaanishi kwamba kama hujanena kwa lugha basi una Roho Mtakatifu. Hiyo usidanganyike katika upande huko. Roho Mtakatifu yoyote amwombaye Baba humpa katika jina la Yesu. Na akishakupa anakupa neema ya kuishi katika Roho Mtakatifu. Atakuwa anaongea na wewe, atakuwa anatembea na wewe na kukusaidia katika madhaifu yako. Ila kuna majira utabidi upate neema ya karama ya kipawa cha kunena kwa lugha ili kwamba uweze kuomba katika Roho. Kwa sababu kuna majira utashindwa kuomba kwa muda mrefu. Utabaki unashindwa, muda maneno yote yameisha mdomoni. Ndipo unapoomba kipawa na karama ya Roho Mtakatifu. Wengine wanapata siku hiyo, wengine wanapata baada ya muda. Yote ni Roho mwenyewe atakavyo, sio sisi. Lakini tambua, Roho Mtakatifu anatuombea madhaifu yetu. Na huu mstari wa 28 jifunze kuushika kichwani. Warumi 8:28 ambao nimesoma. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mabaya sio sehemu yako, hayapo katika ahadi za Mungu. Ni ahadi za Mungu akupe mema mazuri yaliyokuwa na utukufu. Kwa ukiona kuna mabaya, jua nyuma yake kuna adui, na unaweza kumpinga kwa sababu Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia.